Waislamu, ukweli umebadilika na usawa umebadilika. Hiyo ikiwa ndo topiki ya kwanza kwa khutba ya leo. Imekuwa anayefaa kuigwa ndiye anayeiga na anayefaa kuiga ndiye anayeigwa, anayefaa kufuatwa ndiye anayefuata na anayefaa kufuata ndiye anayefuatwa, anayefaa kuongoza ndiye anayeongozwa na anayefaa kuongozwa ndiye anayeongoza. Mambo yamebadilika. Wasomi ndo wanafaa waongoze, lakini dunia ya saa hii ni mwenye pesa anayeongoza, awe yuko na elimu awe hana elimu, kila mmoja anataka uongozi, na mambo yamebadilika, yako msege mnege. Ndugu zangu Waislamu, zamani wamesifika waumini kwamba wao ndio wenye izza na wao ndio kipaumbele na wao ndio viongozi. Allah alipoongelea wanafiki waliposema, walipokuwa Madina, wakisema kwamba yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khazainu samawati wal ardi walilmu'minin walakinna almunafiqina la yafqahun yaquluna la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Allah kajibu walillahi al'izza walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Wanasema tukirudi Madina, wale ambao kwamba ni wenye nguvu watawabumburusha na kuwatoa wale ambao kwamba hawana nguvu, wakitarajia kwamba wao ndio wenye nguvu. Lakini Allah akakana hilo na akasema walillahi al-izza, Allah ndiyo mwenye nguvu, walirasuli, na mtume wake, walilmu'minin, na yoyote aliyemwamini Allah na mtume wake, walakinna almunafiqina la ya'lamun. Lakini wanafiki hawajui maskini kwamba huu ndio ukweli. Waislamu, ikiwa kweli sisi tumemwamini Allah, tutambue izza iko pamoja na Allah, na izza iko kwa yoyote atakayefuata maamrisho ya Allah na kuepuka makatazo ya Allah. Man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jamia, yoyote anayetaka izza, nguvu, cheo, awe yeye ndo mwenye kuongoza, atambue Allah ndo mwenye cheo na nguvu, awe karibu na Allah, apate nguvu kutoka kwa Allah. Allah asema kulillah malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Yeye ndo anapatia nguvu anayemtaka, yeye ndio anadhalilisha anayemtaka, yeye ndio anayempokonya cheo anayemtaka. Waislamu, ikiwa ni kweli tunaitaka izza, turudi kujihesabu sisi wenyewe. Je, tuko wapi na maamrisho ya Allah? Je, tuko karibu na Allah au tuko karibu na Iblis? Je, tuko mbali na Allah au tuko mbali na Iblis? Tukipata jawabu tutaweza kujua sisi ndo wenye izza ama sisi ndo madhalili. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal, hali tuliyoko nao yatosheleza kutupatia jibu kabla sisi kujipatia jibu wenyewe. Hali inatuambia hakuna mtu dhalili kama Muislamu, yote ni kwa sababu yeye amekeuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Waislamu, leo tunadhania kwamba kuwa na nguvu sisi na kuwa na izza sisi ni kuwaiga wale ambao kwamba si Waislamu na kukeuka mipaka ya Allah, na tukadhania kumaasi Mola wetu ndiyo kuchanuka, kumbe kule ndiko kuchanika. Tukadhania kumaasi Mola wetu ndiyo maendeleo, kumbe subhanallah ndiyo kuangamia kabisa. Tukaghurika na wasiokuwa Waislamu kwa sababu wao wameweza kutengeza ndege au wao wameweza kutengeza Ferrari gari, tukasema hawa ndio wenye maendeleo, lazima tuwafate wao. Na waambieni kama alivyosema Allah, la yaghurrannak taqallubu alladhina kafaru fil bilad, isiwaghuri nyinyi Wale waliokufuru kubadilisha miji kwa kusafiri au maendeleo au wao kuwa na nguvu, kughurikana wao na kuwafuata wao na kuwaiga wao.